Kama ambavyo binadamu wanasema dunia ina mambo na kweli ina mambo. Hii ni kutokea nchini Uganda ambapo polisi nchini Uganda wamemshikilia mzee wa miaka 110 kwa tuhuma za kumchoma kisu mke wake mwenye umri wa miaka 109 hadi kufa kutokana na kumnyima unyumba. Gazeti la Daily Monitor la Uganda limeripoti ya kuwa Dominic Babia alidaiwa kumshambulia Constancio Bakasisa kwa kutumia kisu kikubwa nchini Uganda kutokana na mwanamke huyo kukataa ombi la mume wake la kutaka kulala naye kitandani kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya kutokana na kuumwa kikohozi. Msemaji wa jeshi la polisi Samson Kasasira alinukuliwa. Wawili hao walienda kulala katika vyumba tofauti na marehemu akienda kulala na wajukuu zake. Msemaji wa polisi alisema ilipofika mida ya saa 8 usiku, inasemekana mshukiwa alimfuata mke wake kwenye chumba kingine na kupiga kelele akisema hawezi kufa peke yake, akimfanya mjukuu wake mmoja kwenda kuangalia nini kilichoendelea. Alipofungua mlango wa chumba alimkuta babu yake ameshika kisu na kuanza kumchoma bibi yake. Majirani walimkuta Bakasisa akiwa amefariki dunia huku Babia akiwa amejifungia chumbani kwake. Alikutwa amepoteza fahamu huku pembeni yake akiwa na chupa ya dawa za kutibu mazao. Polisi walisema kwamba vurugu zilizosababisha kifo cha mwanamke huyo zilichochewa na kumnyima mumewe haki yake ya ndoa na kwamba uchunguzi kuhusu swala hilo unaendelea. Hizi ni ripoti na vijimambo ambavyo vinajitokeza katika sehemu mbalimbali hapa ulimwenguni, na hii ni kutokea huko nchini Uganda. Hata wewe nadhani itakushangaza kwamba imekuwaje tena babu ama mzee wa miaka 110 kumuua mke wake kisa kumnyima unyumba, na mkewe ana umri wa miaka 109. Maswali na majibu mengine utajipatia wewe mwenyewe, naamini utakuwa unawaza na kuwazua. Mimi naitwa Mikanaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.